Marioo anakuambia bia tamu, lakini kwa Shilole tunaona ndoa tamu bwana. Kila siku mambo yanaonekana kuwa mazuri kwa upande wa Shilole kutokana na vile ambavyo inaonekana anaishi vizuri na mume wake. Tumeona kwamba hivi karibuni Shilole amezidi kuongelewa kuhusiana na umbo lake kuweza kunenepa sana, napokuwa wapo ambao wanamshauri aweze kufanya mazoezi na kupunguza, ila yeye anaonekana kuvutiwa tu na umbo ambalo ako nalo, na wengi wamezidi kucomment ya kwamba huenda labda ndoa ya Shilole kutokana na furaha ambayo yuko nayo basi imepelekea hata yeye kuweza kunenepa hivyo ambavyo tumeona hivi karibuni. Shilole amezidi kunenepa, lakini pia ameonekana kuwa na furaha na matukio mengi ambayo amekuwa akialikwa na kuhudhuria, basi bila shaka utamwona yupo na waubavu wake pembeni, na maanisha mmewe Romy 3D. Tunaelewa ya kwamba wawili hawa wamefunga ndoa na wanaishi pamoja mpaka sasa. Hivi karibuni wamekuwa wakitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia the way na jinsi ambavyo wanaishi bila shaka imekuwa ni style ambayo imewavutia wengi pia, na tunaelewa ya kwamba wawili hao bado hawajabahatika kuweza kupata mtoto, lakini tunatarajia hivi karibuni huenda wawili hao wakaja na mtoto. Tunaweza tukatazama pia videos ambazo zimeweza kutrend jana kwenye mitandao ya kijamii ambazo zikimeonyesha Shilole akiwa na mmewe kwenye birthday party ya Aunty Ezekiel. Na pembeni pia tumemwona Kusa akitokeza kama anapotea, anakuja kama anapotea, japokuwa Kusa amekuwa akikwepa sana interviews kuhusiana na ndoa yake mpya, lakini na sio mbaya, inaonekana wapo vizuri na Aunty Ezekiel. Lakini kwa leo Shilole bwana anaonekana ndoa kiukweli ndoa tamu. Achana na Marioo anavyokuambia bia tamu, Shilole kwake tunaona ndoa tamu. Leo nipo na Tanjana Francis, pia anaweza akaliongelea swala hili. Hivi unaonaje maisha ya Shilole kwa sasa? Anaonekana ana furaha kila mahala, ukimwona ni kutabasamu tu, ni kucheka tu, kunenepa ndio usiseme. Kwako wewe unalichukuliaje swala hili?
Kwangu mimi nachukulia ni swala zuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia mahusiano ambayo alikuwa nayo hapo awali, kama mahusiano ya zamani ambayo alikuwa nayo na Uchebe, mwanzoni alikuwa na furaha, lakini baadaye akaja akaingia doa nini mpaka kuja kufika kuachana. Hayakuwa kama haya ya sasa hivi. Ya sasa hivi yani yamepamba moto, unaambiwa pele limempata mkunaji kweli kweli. Kwa hiyo huenda mwanzoni pale alipokuwa hapakuwa mahali sahihi, kwa sasa hivi alipofika ndo mahali sahihi. Kwa sisi tuendelee tu kusubiria na kuona nini kinachoendelea, sio tu kwenye sherehe ya Aunty Ezekiel peke yake. Yaani sasa hivi hakuna mahali Shilole anakwenda peke yake. Kwanza yuko free na mume wake, chochote anafanya, anaongea, anacheka. Ni vizuri zaidi kwa sababu anaonekana habanwi wala hana uoga wala limitations zozote ambazo yuko nazo, ila anaenjoy kwenye penzi ambalo yupo sasa hivi, tofauti na mwanzoni ambavyo ilikuwa kwa Uchebe na kule nyuma kwenye mapenzi mengine ambayo alikuwa nayo. Kwa sasa hivi Shilole amekuwa mtu tofauti, amenenepa, mwili umeongezeka tofauti na mwanzoni alivyokuwa. Maybe sisemi kwamba alikuwa na stress kwenye mahusiano mengine, lakini at least sasa hivi anaonekana kabisa haya sasa hivi mapenzi yamepamba moto kweli kweli, yako vizuri. Sisi kama wafuatiliaji tuendelee tu kufuatilia, tusubirie mjukuu kama mabibi, tusubiri mjukuu, tusubiri mtoto ambaye atapatikana, huenda inshallah Mwenyezi Mungu akijalia atapatikana kutoka kwao. Kwa Shilole akaitwa akijua kwamba tunasubiri mtoto.
Kwa hiyo wanazengo wanasubiri ya mjomba pale, wengine wanasubiri shangazi, wengine wanasubiri kila kitu pale. Okay, hiyo ni maoni tu kutoka kwake Tanjana Francis. Lakini wawili hao wameonekana kupendezana na jinsi ambavyo wanaishi imeonekana kuwavutia watu wengi zaidi, lakini pia furaha ambayo wako nayo, bila shaka mambo ni mazuri hata ndani nyuma ya pazia. Unajua watu wengi wanaficha yanayotokea nyuma ya pazia kwa matabasamu ambayo wanaonyesha mbele ya kamera, lakini bila shaka wanaishi vizuri na mambo yao yanaenda vizuri. Basi tuwatakie heri na mazuri zaidi yazidi kwenda kwenye upande wao. Hii hapa ni Msasa Media. Cha msingi na cha muhimu kwa kwamba unatazama ripoti hii ama taarifa hii ni kusubscribe, lakini pia usisahau ya kwamba tupo kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambako kote tunatambulika kwa jina la Msasa Online. Lakini pia tunayo tovuti ambayo ni www.msasaonline.co. Mpaka wakati mwingine, jina langu ni Nasoro Nangi, nilikuwa na
Tanjana Francis.